Mtazamaji, visa vya ufisadi vimeanza kukithiri katika serikali ya Rais William Samoei Ruto. Tume ya EACC imeweza kumuonya waziri wa biashara pamoja na viwanda hapa nchini Bwana Moses Kuria baada ya kutishia kampuni ya utangazaji hapa nchini ya Nation Media. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Tafadhali, kila ambacho naomba kutoka kwako, zidi kupiga subscription ili kipindi ambapo napakia video unaipata kwa utaratibu. Kumbuka kwamba ukishapiga subscription, kumbuka kubonyeza kengele. Yani una turn on notification bell kipindi ambapo naachia video na kunotify kwamba Mr. Igoita ameweza kuweka video hapa. Karibu hatuweze kuendelea mbele. Mtazamaji, miezi 9 pekee baada ya utawala wa Rais William Samoei Ruto kuingia afisini na kuweza kukula kiapo kwamba utawala wao hautakuwa wa ufisadi, kashfa ya ufisadi imeweza kujitokeza kwenye serikali mpya kabisa ya Kenya Kwanza, serikali ambayo ni changa. Mnamo siku ya Jumapili, kampuni ya Nation Media Group iliweza kuangazia jinsi ambavyo utawala wake Rais William Samoei Ruto umeweza kuhusika katika sakata ya corruption ya 6 billion. Na sakata hii imeweza kusababisha waziri wa viwanda hapa nchini pamoja na waziri wa biashara Bwana Moses Kuria kuweza kutishia kampuni ya Nation Media Group na kuweza kutishia wale viongozi wa serikali ambao wataweza kupatikana wakipeana tenda ya advertisements kuelekea kwa shirika la Nation Media Group kwamba wataenda kufutwa kazi. Sote twakumbuka kwamba kuna kipindi ambapo Bwana Moses Kuria alikuwa ana insist kwamba mahindi ya GMO yaweze kuletwa hapa nchini. Kumbe mahindi hayo yaliweza kuletwa pamoja na mahindi mengine makavu yakaweza kununuliwa kichini chini hapa nchini ili yaweze kuuzwa. Kumbe Bwana Moses Kuria na waziri wa kilimo ambaye ni Mithika Linturi waliweza kufika kwenye afisi yake Rais William Samoei Ruto, wakaweza kumwomba nafasi waweze kununua mchele, mafuta ya kupikia pamoja na hayo mahindi ya GMO plus mahindi mengine ya kuja kuuzwa hapa nchini, kipindi ambapo Kenya iliweza kukosa mahindi kabisa. Umeona mtazamaji? Kumbe hizo bidhaa waliweza kuleta kipindi ambapo bidhaa zinanunuliwa kutoka nchi za nje huwa zinatozwa ushuru. Moses Kuria na Mithika Linturi, bidhaa hizo ambazo waliweza kununua ambazo walikuwa wanapaswa kulipa 6 billion ushuru hawakuweza kulipa. Hiyo ndio sakata ambayo imeweza kuwaandama baada ya kampuni ya Nation Media Group NTV kuweza kuwafichua siku ya Jumapili. Bwana Moses Kuria ameweza kutishia kampuni ya Nation Media Group kwamba hataenda kuhakikisha kwamba wasije wakapewa tenda yoyote ya advertisements. Umeona mtazamaji? Na akaweza kutisha kwamba yeyote ambaye atapatikana akiwa anapeana tenda kuelekea kwa shirika la utangazaji la Nation Media watafutwa kazi. Kitu hicho kimeweza kuleta joto hapa nchini kutoka kwa wanahabari mbalimbali, kutoka kwa mashirika kama vile EACC kuweza kumnyoshea kidole cha lawama Bwana Moses Kuria dhidi ya kutabika maneno, kwa sababu yeye ni kiongozi ambaye anafaa kuwa anashikilia msimamo thabiti, wala sio kwamba yeye ndiyo anarusha maneno ya tishio. Umeona mtazamaji? So tume ya Ethics and Anti-Corruption Commission ambayo kwa ufupisho inafahamika kama EACC imeweza kumuwarn ama kumnyoshea kidole cha lawama Bwana Moses Kuria dhidi ya matamshi yake ya uchochezi pamoja na matamshi yake ya kunyima kampuni ya Nation Media Group biashara. Umeona mtazamaji? Kwa hivyo EACC kaweza kusema kwamba hayo maneno ambayo Moses Kuria aliweza kuyasema ni yake. Vile vile tukaweza kuona Bwana Naibu Rais Rigathi Gachagua kipindi ambapo alikuwa Mombasa mnamo siku ya Jumatatu tarehe 19 aliweza kusema kwamba maneno ya Moses Kuria ni maneno yake mwenyewe wala sio maneno ya serikali.
kwani vyombo vya habari vimepewa uhuru wa kuchapa kazi yao jinsi ambavyo inapaswa. Hata hivyo, Bwana Rigathi Gachagua pia aliweza kunyoshea kidole cha lawama kampuni ya Nation Media Group kwa kuweza kufanya nini? Eti kwa kuweza kuwaanika. Kwa hivyo inaonekana kwamba wanataka wafanye maovu wasije wakaanikwa. Baada ya EACC kuweza kumuona Bwana Moses Kuria kwamba maneno ambayo anatoa ni maneno ya uchochezi, Wakenya mbalimbali wameweza kujitokeza na kuweza kutoa maoni yao kwenye mitandao ya kijamii, na ningependa kuweza kuangalia maoni moja peke yake ambaye ni Francis Kegodi, anasema kwamba the president should form a commission of inquiry to investigate Honorable Moses Kuria and Mithika Linturi. Meanwhile, they should step aside if we are to take this government seriously. We should not assume this is not normal and everything swept under the carpet, and it should be independent inquiry, maybe Scotland Yard and FBI, because with our own Kenyans we know what will happen. Anasema kwamba hawa mawaziri wanafaa kujiondoa afisini ili kwanza waweze kuchunguzwa kwa hiyo kashfa ama sakata ya shilingi bilioni 6. Umeona mtazamaji, akaweza kusema kwamba Bwana Rais William Samoei Ruto anafaa kuunda kikosi ambacho kitaweza kuwachunguza, na kikosi hicho kisije kikawa ni kikosi cha kutoka hapa nchini Kenya, kiwe ni kutoka upande wa Scotland ama FBI kutoka USA, kwa sababu shirika kutoka hapa nchini la uchunguzi aliweza kumalizia kusema kwamba tunaelewa kile ambacho kitaweza kufanyika. Je, maoni yako ni yepi bwana, baada ya Moses Kuria kunyoshewa kidole cha lawama na EACC kuhusiana na matamshi yake? Kumbuka kwamba Moses Kuria wameweza kuhusika kwenye sakata ya 6 billion pamoja naye waziri wa kilimo Mithika Linturi. Sema nasi na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Usicheze mbali.